Platform Show. Platform Show.
Okay. Hii ni platform show bana, ukaribisha ukifuata kituo chako kabisa ambacho umekizoea kila siku, kinakuletea vitu vikali na mambo mengine ambayo ni nje kabisa ya muziki. Ila leo hii hapa bana, niko na kijana ambaye anakuja vizuri sana sana sana, mmoja kati ya vijana ambao mimi ninatokea kwa kubali sana kutokana na sauti yao na utunzi ambao wanautumia kwenye nyimbo zao, kwa kiukweli inaridhisha na inafurahisha masikio. Bana, mimi si mwingine ni mfano mtangazaji, afu nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anakupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Bana, hii hapa ni Chemchem kama unavyoona, tukivumbua vijana ambao wana vipaji vikubwa kubwa huwa tunatumia neno chemchem. Kwa hiyo ni chemchem ambayo inakuja baadaye, ni masuperstar wa hapo baadaye. Naam, Baba J, kabla hatujaenda mbele, nataka ni waonyeshe watu uwezo wako uko vipi kwa kutuimbia nyimbo yoyote ambao ushawahi kuitoa au bado hujawahi kuitoa.
Ya kwa sijakuelewa vizuri.
Nataka akapela nikiwa na
Akapela. Nimetafuta nimepata, raha nija wengine sitamani. Sikumbuki yalopita, kila pande unaniziba kweli sioni. Unaniweza mwenzio. Yeah. Inatosha.
Bado bana, hamna bana, hamna bado. Da, siwezi kukubalia. Hamna hiyo.
Yeah.
Sijaikubali mimi.
Ano, unaona kama Romeo si afya yangu haiendi poa, haiendi.
Hamna, mwanajeshi lazima uwe umejiandaa sehemu yoyote ile.
Yeah, acha basi ni wachane wa fans.
Nipe bana. Hii melody sio ya nchi hii hapa. Sijui imetoka Wasafi.
Yeah. First of all, I require to greet you. I know you're fine, but I got you something to talk to you. Sinzi aho nohera naho nohereza ngo nkwandikire ikete. Ndafise byinshi vyo kuvugana nawe satellite, ndagusavye umpe iyo chance. Nagerageje kenshi kukwandikira ku mbuga zawe zose, sinaronse inyishu, ico nkusavye nuko twohura face to face. Sat-B, nifuza kukubona mvuga ikiri ku mutima, naco mfise noko kubera kukwiyumvira. Satellite satura gerageza kunahura.
Bana, hii ni Chemchem kama nilivyokuambia, moja kati ya vijana ambao kiukweli ameachia kibao chake ambacho kinakwenda moja kwa moja kwa Sat-B. Sat-B ameimbiwa. Nadhani tumezoea kuwaimbia wasichana, tumezoea kuwaimbia watu tofauti tofauti, ila hii ni nyimbo mahususi kwa ajili ya Sat-B. Bana, niambie story ya wimbo uko vipi?
Ya kwanza nikisema unaona kama Sat-B ni msanii mkubwa kwanza Burundi, yani ni kama namba 1 hadi namba 2. Yani Sat-B ya, kwa hiyo Sat-B ni msanii mkubwa hadi imenifikia kiwango cha kumkubali mpaka nikamuimba, unaona?
Namba 1 hadi namba 2.
Ya, hiyo yote ni kuonekana na uwezo fulani ambao anautumia sana ili kuwakilisha nchi yetu vizuri, unaona? Ya, maana ni kitu chenye wasanii wengi hawajafanya hapa Burundi, maanake naweza nikasema kwanza kimataifa Sat-B anajituma sana. Ya, tukiacha wengine, maana naona wengine wamelala sana, lakini Sat-B iko anatuwakilisha vema kuanzia kwa kolabo hadi mambo mengine tofauti. Sat-B ni msanii mkubwa, anatuwakilisha vizuri, na ndo kitu chenye kilinituma kwanza. Yeah, hadi naenda kumwimbia, yani ikitokea hata sasa hivi hapa tukumbane tu hapa, nazimia.
Utazimia.
Nazimia.
Una uhakika utazimia?
Nazimia.
Haya bana, mimi hata nifanye mchakato tuangalie kama utazimia. Bana, niambie una miaka mingapi kwenye game? Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Ya, kwenye game mimi nimeanza mwaka wa 2020.
Ni mwaka jana.
Mwaka jana, yani nimeanzaga na ngoma yangu ya hip hop. Nimeanzaga na ngoma yangu ya hip hop, nilikuwa inaitwa Mapenzi Basi.
Mapenzi hivi unaweza kutupa kidogo kwa sababu sema hip hop tu bila kutupa ushahidi hatuamini sisi.
Mapenzi Basi. Hip hop. Yeah, okay.
Yalinipa shida, yalinisumbua, na natanilinda kwa muda naugua, nahisi napinda, mimi nateketea, hali si balida kwa safari napotea, penzi la sumbua, nishapiga dua, nahisi naonewa, na kuwa maskini wa kuomba sijapewa, shida kwenye ndoa, kama naolewa, sipendezi, sina afya, sina mfano, sina jipya, muonekano wa kimafia, nafulia nangamia. Yeah.
Ndio kwa ngoma yako ya kwanza.
Ya, hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, maana nilikuwa napendaga hip hop. Sasa ikaja tokea bo nikageuza style, maana unaona kama sasa rap Burundi hadi zingine nchi wanaichukulia kivingine, yani hawaipi thamani kama R&B. Ya, kwa hiyo nilibadilisha style ili kuona kama naweza nikafaulu kidogo hivyo. Ya.
Okay, bana umeachia nyimbo ya Sat-B kama ya ndio nyimbo ambayo hii ameimba akapela kidogo, ni nyimbo ambayo tayari iko out na nataka inapatikana vipi kwa mtu ambaye anahitaji kuisikiliza sasa hivi?
Ya, Sat-B ni ngoma yangu, yani kwanza nilikuwa chini ya management, kwa hiyo mambo fulani yamebadilika kidogo. Kwa hivi nime create ingine account ya YouTube, wanaweza ukaitafuta hapo YouTube ni Baba J257. Ya, wanaweza wakaenda wakasubscribe na wakasikiliza ngoma moja ndio iko hapo YouTube ya Sat-B ambayo nimeachia hivi karibuni.
Alafu jina ambalo unalitumia kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, kwenye mitandao ya kijamii natumia jina ya Baba J257 kama hivyo gisi nishasema.
Hakuna mabadiliko kwenye labda Twitter, labda tuseme Facebook, tuseme Instagram?
Ya, no. Kwa hiyo Twitter na mitandao mingine niko najaribu kufanya gisi nitaweza ili kuanzisha kwa hiyo mitandao, lakini Instagram napatikana, Facebook napatikana, Baba J 257.
Baba J. Okay.
Yeah. Wanaweza kaenda ukafuatilia pale page yangu ya Facebook hadi Instagram napatikana kwa Baba J 257.
Okay. Eba, naambie sasa nyimbo ya Sat-B sasa hivi. Sat-B hivi una uhakika kwamba tayari ameshaisikiliza hii nyimbo?
Ya, Sat-B kwanza ni nimpongeze maana amenifurahisha. Ya, kwani yani ngoma bado ilikuwa bado haijatoka. Naona kama nilikuwa nilifanyaga ka coming soon, yani ka coming soon kafupi tu ya. Kwa hiyo nilikuwa nilijaribu kukamtumia. Ya, kwa hiyo siku namtumia ilifika kama mida ya saa 3 usiku, nikaona anaposti. Ya, akaposti kwa status yake ya WhatsApp. Kwa hiyo imenipa nguvu japo siku ya kufata wakati nime release sasa ngoma upya bo haja posti, sijui kama ni kulingana na kazi nyingi.
Kweli.
Ya, inawezekana ni kazi nyingi zenye iko nazo. Naona kama alikuwa anajiandalia show, sijui kama ya Crown Royal ya na nani na ngoma mpya ya Bell Nice na Benturo. Kwa hiyo kazi zilimzidi labda hivyo, ndio maana hajataka kuposti hata linki. Ya.
Okay. Na matarajio yako wewe ni yapi, kwa sababu umetengeneza wimbo huu wa Sat-B sasa hivi, na niseme melody iko vizuri, nimependa kile ambacho umekifanya kwenye muziki, kwenye ile ngoma, na lengo lako la wewe kuimba huu wimbo ni upi? Lengo lako ni lipi hasa?
Ya, unajua kama mimi pia ni msanii, nafanya kazi ya mziki na Sat-B ni msanii. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri hizi lyrics nimeziandika kwa kumuomba Sat-B tuonane na mengi, yani na mengi sana ya kumwambia. Ya, kwa hiyo Sat-B kitokea tunakutana naweza nikaongea naye mambo mengi zaidi. Ya.
Nimeona hata kwenye lyrics umeandika kwamba ulikuwa tayari ushamtafuta kwenye mitandao ya kijamii lakini bila mafanikio.
Ya, unajua kama wasanii wengi kulingana na kuwa busy sana, unakutanaga ukimwandikia pengine atasoma ama asisomi ama atakisoma bila hata kujibu. Yani akikujibu ni bahati nzuri. Ya, inakuwa hivyo.
Na matarajio yako ni yapi? Unaona kama nani na yeye Sat-B mwenyewe akiweza kusikiliza au kiupata moja kwa moja wimbo asikilize mwanzo mpaka mwisho, kuna uwezekano wewe kukutana naye?
Ya, naamini hivyo, maana Sat-B ni mtu mwenye iko simple sana. Yani iko simple sana na wasikiliza watu hususan mafanzi wake. Ya, na mimi pia ni msanii alafu pia ni fanzi wake. Kwa hiyo akipata yani akifanikiwa kusikiliza wimbo naamini kuwa anaweza akafanya chochote kile ili tuonane.
Fanya chochote. Sasa hivyo ulikuwa una lengo la wewe kusainiwa pale Empire Avenue na baada ya kuimba nyimbo?
Ya.
No, unajua kama lebo haichukui mtu kivivi, unaona? Kwa hiyo inawezekana ama isiwezekani, maana hakuna mtu mwenye anajuaga kesho yake, ushaona?
Okay.
Ya, kwa hiyo ni maamuzi fulani yenye anaweza akachukua na ikatokea. Ya.
Bana, tumalizie kwa kipindi chetu, maana kipindi chetu huwa si kirefu sana. Nataka tumalizie kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki, swali ambalo unaona mimi sijakuuliza na lilikuwa linatakiwa liende.
Ya, swali ambalo haujaniuliza swali ambalo haujaniuliza pengine tuliweke. Alafu kitu kimoja tu ningetaka kuambia kwa mafans kwanza wa Platform Show ambao wananifuatilia kwa huu muda, ningewaomba kwanza munisaidie kwa ku push ngoma. Hii ngoma yenye nimeachia hivi karibuni ni ngoma nzuri sana. Ya, na natarajia kuwa itafika mbali. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii ni Baba Jay 257, wakiingia pale YouTube kusikiliza wimbo wasitoki bila kusubscribe. Na niko najiandaa, mambo mengi yanakuja, kwa hiyo wasihuzuniki sana kuona gisi nimeachia wimbo audio bila video. Kwa hiyo niko najipanga vizuri, yani after hii ngoma na ngoma nyingi sana zitakuja na video na mtakubali ya.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Ya, nashukuru sana pia.
Bana, mimi siwezi nikakuchosha wewe ndugu yangu mtazamaji ambao kila siku umekuwa ni mtu ambao unatufuatilia mara kwa mara na kutupa maoni yako ambayo unafikiria na kitu gani ambacho kiweza kufanyika ili kuweza kuboresha mambo ambayo tunayafanya. Mimi sina la ziada bana, nikutakie kila la heri na mafanikio mema huko ambapo unatafuta kila siku. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu, na maoni yako bado tunapokea. Dondoka hapo chini kwenye comment, andika chochote kile ambacho unakihisi, mabadiliko, ushauri na maswali, tutaweza kuyajibu kwa wakati ili kukutengenezea mazingira mazuri ambayo yanaweza kukufanya wewe unafurahi kupitia kituo chetu hichi cha Platform Show. Bali nikukumbushe kwamba nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anakupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Sina la ziada bana.
Platform Show. Platform Show.